Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
The Blackchair. Siku nyingine tena tunapokutana katika The Blackchair, show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Tunaangalia story ambazo zina trend hapa nyumbani Tanzania, au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tuwe pamoja hadi mwisho kuangalia kipi ambacho leo nimekukusanyia. So weekend ilikuwa na mambo mengi sana, lakini kwa uhakika kabisa walioiteka weekend walikuwa ni WCB. Kwanza picha lilianza pale katika Life Club, au sio? Maisha Club ya zamani, I mean brand moja pale Mwenge. Kulikuwa kuna uzinduzi wa kipindi cha Coke Studio Africa, ambapo mwaka huu wasanii watano kutoka Tanzania watashiriki. Wanashiriki by the way, Mimi Mars, Rayvanny, Harmonize, Nandy pamoja na Jux, au sio? Sa walikuwepo pale wasanii hao wanne, kasoro tu Mimi Mars, bila shaka alikuwa na kazi zingine kwa ajili ya uzinduzi. Sasa mkwara uliooneshwa zaidi ulioneshwa na Rayvanny pamoja na Harmonize. Hawa jamaa siku hizi wana empire zao, yaani akiingia Rayvanny unaona ana timu yake na empire yake, akiingia Harmonize hivyo hivyo. Ni tofauti sana na zamani kwamba wanaingia kwa pamoja. Sasa hivi kila mmoja anaingia na timu yake. Sasa hiyo siku nadhani ilikuwa ni kufuru, kwa sababu Rayvanny aliingia akiwa na bodyguards wanne, alafu ameongozana vile vile na mchumba wake Fahyma, wameshikana mikono malavidavi, burudani kwelikweli. Lakini tu ule mkwara ambao waliingia nao pale si wa kitoto, wale bodyguards ambao walikuwa nao pamoja. Sasa kwa sababu hiyo ni siku ambayo Rayvanny na Harmonize walikuwa wanaingia katika sehemu moja na kila mmoja na empire yake. Harmonize naye alikuwa na bodyguards wanne. Sasa walitofautisha sasa, nadhani hiyo kitu ilipangwa kabisa kwamba bana, wewe bodyguards wako sasa hivi wasivae suti. So wa Rayvanny walikuwa wamevalia kama kawaida suti zao nyeusi na tai. Wa Harmonize ili kujitofautisha na wa Rayvanny wakawa wamevaa mashati kama langu ili na tai nyeusi, lakini wanne na mijibaba imeshiba kama kawaida. Mikwara pale, msafara wa Harmonize ndio ulikuwa unatisha zaidi. Jamaa kafika pale, gari kama 4 3 hivi zinaongozana. Kafika pale, jamaa wanaangalia kama vile rais anavyokuanga anaingia sehemu. Unaona, kuangalia kushoto na kulia kama kuna usalama, alafu wanamruhusu Harmonize ashuke. Yaani utafikiri jamaa wako Iraq. Unaona ulinzi wa aina hiyo. Sasa picha lilikuwepo pale ambapo sasa ile sehemu wamekaa katika lounge yote ikawa imezungukwa na bodyguards wa Rayvanny pamoja na Harmonize. Mtu nne zilizoshiba zinaangalia kwa makini kabisa hiyo sehemu ambayo walikuwa wamekaa. Nadhani hii inawafanya wasanii wa WCB wakiingia sehemu afu wakiwepo na wasanii wengine wanaonekana hao wasanii wengine kama wadogo sana kwa mikwara ambayo wanaitumia siku hizi, na stunt kubwa zaidi ambayo wanaitumia sasa hivi ni ya kuwa na mabodyguards kibao. Sasa hao ni wako hivyo. Diamond je, itakuwaje? Anyways, issue ilikwenda vizuri, walikuwa wanahojiwa pale na Taji Liundi, legendary huyu mtangazaji. Sasa kwa sauti ya Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho mwana Roundup, MC alipiga boko moja ambalo nimeona hata pia katika hiyo video ambayo sasa hivi ina trend hapa YouTube. Taji alionekana kama kuwapendelea hivi na kuwashushia hadhi Nandy pamoja na Jux. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hili swali ambalo ama hii kauli aliyoisema. Hebu msikilize halafu niambie kama ni boko ama ni fresh tu.
Kaka, Kwanza nyinyi wawili.
Boss.
Yaani hii Tanzania yenu sasa hivi yani. Airwaves hizi yani unajua kuna mitandao ya simu na mitandao Lakini nyinyi nyimbo zenu ndio zinakatiza humo ndani. Hongereni sana. Tuwapigie makofi sana tafadhali mabibi na bwana. Hongereni sana, mnatuburudisha sana.
Haya, bila shaka utatupia comment yako hapo ukiniambia swali langu nilokuuliza. Lakini weekend haikumalizika hivyo. Sasa timu nzima hii ya Rayvanny, Harmonize ikaungana na Diamond Platnumz, kila mmoja na wake. Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake Tanasha kutoka Kenya. Kama ambavyo tunafahamu, kila weekendi, kila Ijumaa yupo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujumuika na mpenzi wake. Hii imekuwa ni kama kasumba. Yaani sasa hivi kila Ijumaa ikifika Tanasha yupo Dar es Salaam, which is very good. Halafu Harmonize yupo na mpenzi wake Sarah. Halafu Rayvanny yuko na mpenzi wake Fahyma. Wakatoka hawa wakaenda beach, wakaenda wapi. So ilikuwa ni maisha haya, ama picha ukiziona yanakufanya upate hasira ya kutafuta fedha, sababu haya ni maisha ambayo yanahitaji pesa nyingi kuyamudu. Unaona, good time mama bata aliokuwa nakula hawa, pesa nyingi sana imetumika. So walienda katika viwanja mbalimbali hapa hapa Dar es Salaam beach, lakini jioni jioni wakawa wamekwenda katika hiki ambacho kinaonekana kama ni casino, sio? Wakiwa wanacheza kamari zile game zile, ile mashine huwa inapangwa ile kamari, unacheza na mashine pale, unaona, wakawa wana fry vile vile. Lakini kuna picha ambazo wako pamoja wamepost wote katika akaunti zao za Instagram, unaweza kaona wanasema family. Lakini nimeona jinsi ambavyo kuna bondi imetengenezwa sasa hivi kati ya Fahyma na Tanasha. Hawa wapenzi wa masta hawa wameonekana kuivana kweli kweli. So nakupa dakika chache kuangalia baadhi ya picha na matukio mbalimbali ambayo yamejumuisha huu mtoko wa WCB ambao umeteka sana Instagram.
Babe, I'm broke. I need to play again.
Hiyo mashine ya Sarah ndio kwenda kukaa hiyo. Hela ziko pale. Huku ingine mbaki na jelo. Hii jelo inaweza ikazaliwa ujue.
8,000.
Ah, amejua hela nyingi lakini.
Hello. Hello. Hello.
Amo.
Hello. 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 Eh bwana, unaweza mkashinda. Mnaweza mkashinda tukanunua gari asubuhi.
Yeah.
Mnaweza mkashinda.
Back to zero. Oh no!
Haya, waifus.
Okay, let's go. Let's go then.
Wives.
No, we have to put money in the cashier and then come here.
Okay. Waume ndo hapo wanaliwa hela zao.
Hali yao si Waspanyola hao. Hao ndo mambo yao.
Wanaelewa.
Wewe ushapigwa hela. Mke wangu na ushinda kupiga hata 20,000 na wewe.
So jumuiko la Harmonize na wenzake linaondoa sasa zile tetesi ambazo zilikuwepo hapo mwanzo kwamba pengine Hamo hayuko vizuri na WCB, lakini vile vile nimeona interview ambayo Salam amehojiwa na Dizzim Online, wamemuuliza bwana, kuna hizo tetesi vipi, kweli au sio? So Harmonize, Salam amesema kwamba utaratibu uliopo sasa hivi wa hapo WCB ni kwamba kila mmoja ana empire yake. Kwa hiyo kama mmoja anaenda, kwa mfano kama Harmonize hiyo juzi ameenda Mbagala, sio lazima tena Mbosso sijui Diamond awepo, kwa sababu atamfunika, yani kwa sababu zote ni brands kubwa. Kwa hiyo wameamua kuzitenganisha pale kunakuwa na matukio ambayo yanamhusu mmoja mmoja. Kwa hiyo hiyo imewafanya, unaona, kwa mfano kama Harmonize sasa hivi akitoka yuko na timu yake, huoni akiongozana na watu wengine. Kwa hiyo ni utaratibu ambao wamejiwekea na kwamba hakuna tatizo lolote. Well, weekend kitu kingine ambacho kimetrend zaidi ni video ambayo imesambaa mtandaoni ikimuonesha Kajala akitwerk, akikatika pamoja na mwanae binti yake Paula. Hii ni video ambayo imesambaa sana na wengi wamejiuliza kwamba okay, labda malezi ambayo Kajala anatoa kwa mwanae pengine ni sababu ya hiyo ambayo ilitrend kabla hapo kwa matokeo yake ya form 4 kuwa mabaya. Yaani ule ukaribu wa binti na mama yake wa kiasi hiki kwamba wote wanakatika hivi, Imeleta kasoro fulani katika namna ambavyo wanamchukulia Kajala sasa hivi. Kwa hiyo mjadala ni mkubwa sana na Kajala hajasema chochote, lakini amefanikiwa kusema kwa wale ambao wamepita katika Insta story, amejibu indirectly. Kama ambavyo kama unamfuatilia sana Kajala, hasemi semi sana kuhusiana na kuanzia watu walivyokuwa wanamuongelea vibaya Paula kutokana na matokeo kuwa mabaya, hajasema chochote direct, yani moja kwa moja. Amekuwa akiweka tu quotations mbalimbali za Kiingereza. Sasa katika kile ambacho inaonekana amejibu haya malalamiko kutoka kwa mashabiki kama kwa watu kutokana na hii video, ameweka speech, hotuba, kipande kidogo cha hotuba ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, na hiki ndicho ambacho Jakaya alisema katika hotuba hiyo.
Sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha, sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake.
Bila shaka hilo ni jibu tosha la Kajala kwa nini haongei chochote pamoja na watu kumshambulia na kumsema yeye pamoja na binti yake, hasa tena baada ya kuwa imesambaa hiyo video ambayo inaonyesha wakikatika. Tumalizie na story nyingine. Kama ambavyo unajua kwamba The Blackchair ni kipindi ambacho kinaangaza trending stories, story ambazo tunazizungumza na tunaziona mitandaoni na sehemu zingine. Na ukizungumzia trending stories, hakuna ubishi kwamba huwezi ukamwacha kumtaja Hamisa Mobetto. Ndio maana kila leo tumekuwa tukimzungumzia hapa. Bahati mbaya ni kwamba mengi ambayo yanazungumzwa kuhusu Hamisa yanakuwa ni negative, na ndio maana baadhi ya mashabiki wengine wanaweza wakasema labda tunamsema vibaya ama ni nini, lakini hiyo ni kwa sababu ya matukio yanayomhusu kuendelea kutokea. Sasa kile ambacho kimetokea ambacho nakifahamu na nilikieleza katika baadhi ya story, katika story moja hapo kwa urefu kabisa, ni kule kuvuja ama kutolewa siri na shabiki yake mmoja ambayo alikuwa wanafanya kama ushirikiano, kuchangishana na mambo kama hayo. Sasa hili limekuwa tukio jingine ambalo limetokea baya kwa kufatana na jingine ambalo lilitokea kabla ya hapo la ile shutuma ambayo Hamisa alitupiwa na Tahia kwamba amemchukulia bwana yake. Na huko nyuma tena kuna ile masuala ya zile voice note ambazo alikuwa anaongea na yule mganga wa kienyeji na mambo kama hayo ambayo yako negative fulani. So Dr. Chachu ameongea kwa kifupi kueleza kisaikolojia nini ambacho kimepelekea mpaka Hamisa afike hapo kwamba story nyingi ambazo zinamhusu kwa sasa zikiwa ni negative. Na hiki ndicho ambacho amekizungumza kitaalamu zaidi.
Tunasema kwenye saikolojia ni kwamba hakuna tabia ambayo mtu anayoonyesha ukubwani. Ile experience ina determine adult behavior. Kwa zile mapito ambayo Hamisa amepitia, alivyokuzwa, alivyolelewa, ndio anachotuonyesha leo katika namna ambavyo yeye anavyoishi katika maisha yake ya ukubwani. Kwa hiyo tunayaona ni matokeo tu ya makuzi na malezi juu ya aina ya watu waliompika na kumfanya awe vile. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa sababu amekuzwa hivyo kwenye vurugu, hakutegemea kama siku moja atafika katika maisha ambayo amefika. Mwisho wa siku yupo katika kujua achague kipi aache kipi, au afanye lipi aache lipi. Hiyo tunasema ni brand confusion au identity confusion. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinamuumiza Hamisa, kwa sababu wakati wa kutengeneza intimacy, wakati wa kutengeneza mahusiano, aje kutengeneza familia, tunasema intimacy isolation, katika miaka 18 mpaka miaka 21 ni wakati ambao mwanamke au kijana anaandaa maisha ya mahusiano na kifamilia. Ukivuka vibaya, hautokuwa na maisha mazuri ya kimahusiano na kifamilia. Hizo katika hatua za kihisia na kiakili katika kumtengeneza binadamu katika jamii. Hiyo ina reflect katika maisha ya Hamisa. Amezaa na mwanaume wa kwanza, amezaa na mwanaume wa pili, amereflect kwamba hawezi kuishi na mwanaume mmoja. Kwa maana yake kwamba hata hawa ambao walishindwana naye nyuma ya pazia wanashindwa tu, hawajasema kwa nini walishindwana, lakini kuna mengine ambayo leo hii wakija kusema tunaweza tukapata sababu kwa tabia ambazo Hamisa anazionyesha. Kwa kwenye hiyo nyanja ya kifamilia imeonyesha kwamba hakuvuka vema. Kwenye nyanja ya makuzi na kitabia inatuonyesha pia amekopi na kupesti kutoka kwa mtu ambaye alimkuza, kwa sababu aidha alikuzwa na mzazi mmoja. Sijawahi kusikia kwamba alikaa na baba na mama, ni zao la single mother, si ndio? Sasa kuna zile athari za mama kumlea mtoto peke yake ambazo zinaweza kujitokeza hata kama baba akimlea mtoto peke yake.
Katika nidhamu, katika kujisimamia, katika kujiamini na katika kujiongoza pia, leadership, vyote vinaanguka hapo. Kinachokuja hiyo vurugu inayojitokeza hapo inapokuja kujichanganya sasa na mtu ambaye yupo kwenye brand confusion, hajui ashike kipi aache kipi, mtu ambaye anasikiliza miluzi mingi. Leo anakuambia tufungue group la WhatsApp kwa ajili ya kuweza kufight au kucompete na competitor wako, nakubali. Mwingine anakuambia basi nitakulipia studio session urekodi nyimbo. Mwingine anakuambia nitalipia video. Hiyo ni brand confusion, haujui wewe unasimamia wapi. Kwa sababu hapo ulipofika kumekuja tu kama uyoga ambao pap umeibuka ghafla bin vu. Na changamoto kubwa ya watu ambao hawa wenye majina makubwa, hata kama unamsimamia, siku moja natamani wanaosimamia waje watuambie, hata kama unamsimamia wanakumbana mno na matatizo ya kitabia kwa watu wanaowasimamia, kwa sababu wao wanachukua kujuana na watu wengi, DM zao kujaa, inbox zao za WhatsApp kujaa, wanahisi sasa ndio superstar, ndio kuwa mkubwa kuliko yule mtu anamsimamia. Kwa hiyo tunaona Hamisa anamchonganisha mtu ambaye anasimamia brand yake ya Hamisa Mobetto kwamba ni mtu makini, lakini tabia za Hamisa kama Hamisa ziendane na tabia za brandi, sababu brandi ina tabia yake, brandi inapenya katika jamii, brandi iko clear clarity kwamba inajizungumza yenyewe kama nini, kama brandi ambayo inasema yenyewe, inasimama yenyewe kama brand. Sasa ukichukua Hamisa, anajichukulia tabia za Hamisa Mobetto, anashindwa kuzitofautisha na brand ya Hamisa Mobetto. Kwa ile contradiction inayoingia katika hiyo inaita controversial. Mwisho wa siku yanakuja kujitokeza haya kina Original East wanaokuja kutuambia. Ni matokeo ambayo naona kwamba hayatoisha kulingana na Hamisa alivyo. Hamisa ni mtu ambaye akipata jambo kubwa hawezi kureact nalo moja kwa moja, anatafuta mbinu namna ya kuweza kupambana nalo, lakini mwisho wa siku anakuja na lingine zaidi ya lile katika namna ya kuweza wakati ule labda limezima hilo, anakuja na lingine. Na sio yeye tu, mastaa wengi hawa wa kike wana changamoto zinazofanana za namna hiyo. Tukumbuke ile scenario ya kusudia waganga na kupeleka jina la Nasibu Abdul, tutakumbuka alivyoisha. Kaja issue ya Josh ilivyoisha, issue ya kijana mwingine ilivyoisha, issue ile hapa inakuja na linaisha. Na lingine litakuja kwa sababu anashindwa kutofautisha kati ya tabia za Hamisa kama Hamisa na tabia za brand ya Hamisa Mobetto, huku ikichangiwa kwamba kuna mkanganyiko wa namna ambavyo akutengeneza intimacy wakati anaingia katika familia na makuzi na malezi katika jamii ambayo yeye imemzunguka. Na yote kwa yote tutegemee kuona vitu vingine vikubwa zaidi kutoka kwa Hamisa visivyokuwa vizuri.
So bila shaka umejifunza kutokana na hiki ambacho amekisema Dr. Chachu, na pengine unaweza kuwa umepata majibu. Lakini nakusihi pia wewe ufunguke kwa lolote, chochote ambacho kimekuvutia katika sehemu ya comments, story gani ambayo imekubamba zaidi na una lipi la kuzungumza. Nafurahi sana kusoma comments zenu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa niaba ya Baby Sky ambaye kama kawaida anahakikisha kwamba The Blackchair inakufikia vizuri kabisa hapo ulipo. Nasema asante, tukutane tena siku nyingine hapa hapa katika Kiti Cheusi. Kwa heri.